Safi Mike Chalo. Tukisalia katika masuala ya tanzia, ni kwamba upasuaji wa mwili wa mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang umebaini kuwa alikutana na unyama na mateso makali kabla ya kifo chake, na sio tu kujitoa uhai kama ilivyodaiwa na idara ya polisi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, ni kwamba wanapatholojia watano waliofanya upasuaji wa mwili wa Albert wamebaini kuwa Albert alifariki dunia kufuatia majeraha kichwani yaliyosababishwa na kifaa butu na kunyongwa, kisha na marehemu ama na majeraha mengine katika mwili wake.
Yaliyojiri katika kituo cha polisi cha Central usiku wa kuamkia Jumapili sasa ni wazi kama mchana. Upasuaji wa mwili wa Albert Ojwang ukibaini kuwa aliuawa kinyama na wala hakujitoa uhai kama ilivyodaiwa awali.
These are injuries that externally inflicted from external source and are in keeping with assault.
Postmortem, what the doctor has said just augurs with what we had previously been informed and seen, that he was tortured and brutally murdered while in police custody.
Kulingana na ripoti ya upasuaji wa mwili wa Albert, mwanablogu huyo alifariki kufuatia majeraha ya kupigwa kwa kifaa butu kichwani, kunyongwa na hata majeraha zaidi mwilini ambayo wanapatholojia walidai yalitokana na kupigwa.
There were serious injuries to the head. There were also features of neck compression.
Hey, munanyonga.
There were also multiple soft tissue injuries that were spread.
Ripoti ya upasuaji wa mwili wa Albert sasa ikiweka wazi kuwa idara ya polisi ya kitaifa ilitoa ripoti isiyo ya kweli kuwa Albert alijitoa uhai kwa kujigonga kichwa kwenye ukuta akiwa korokoroni katika kituo cha polisi cha Central.
Bleeds. But the bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects, including the face, the sides of the head, and also the back of the head. When we tie up together with other injuries that are well spread in the body, including the upper limbs and the trunk, then this is unlikely to be self-inflicted injury.
Kikashifu vikali mauaji ya Albert Ojwang, rais wa chama cha mawakili nchini Faith Odhiambo amesema kuwa ripoti hiyo inapaswa kuwa mwanzo wa mchakato wa kuwachukulia hatua maafisa wa polisi waliohusika na kuitaka mamlaka ya IPOA kuharakisha uchunguzi wake.
Our police officers decided to become the courts of law. And therefore, as a country, as a people, we must not relent. We will continue to issue pressure. And we also tell our friends in IPOA, we want to see action. We do not want to see you making merry with the National Police Service.
Kwa siku ya pili, kundi la wanaharakati liliandamana katika makafani ya City wakiikashifu mauaji hayo.
We are saying Albert should be the last person to die in the hands of police. From IG Kanja, from Murkomen to the deputy, especially Eliud Lagat, they should resign.
Wameikashifu mamlaka ya IPOA kwa ile walichodai ni usuhuba na idara ya polisi, jambo ambalo huenda likalemaza uchunguzi.
IPOA, we are very, very saddened when you are issuing press statements together with the prime suspects, because the police are the suspects in the murder of Albert Ojwang.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.